Yes, ni wakati mwingine tena, karibu sana mtazamaji wa VOT Media. Hili ni pitio la kurasa za magazeti. Mimi naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni MD6. Karibu sana tuyapitie magazeti siku nzuri kabisa ya hivi leo, na tuanze moja kwa moja na gazeti Mwananchi Tanzania. Habari kubwa kwenye gazeti hili ni kuhusiana na sakata la Dr. Slaa Mwabukusi, ngoma bado moto, serikali ya charuka, imeandikwa kwa uzito kupitia gazeti Mwananchi Tanzania siku ya hivi leo. Lakini pia kuna habari kwenye gazeti hili kuhusu mabalozi, ikiandikwa kwamba mabalozi kikangoni, Rais Samia awashukia kwa kutotekeleza wajibu ipasavyo, huku msomi wa diplomasia akibainisha mahali wanapokwama mabalozi kikangoni. Gazeti Mwananchi limeandika pia taarifa hii kwa uzito, na ukipata nakala yako basi utapata undani wa taarifa ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Lakini dola ya paa ikivunja rekodi, uhaba tishio, dola ikipaa hivi sasa, dola moja ni shilingi 2470, dola moja. Ukurasa wa pili utakuja na undani wa taarifa, dola ni shilingi 2470, dola ikiendelea kupaa kweli kweli, na gazeti Mwananchi limekuja na taarifa. Lakini 9 wasomewa mashtaka 441 ya kuipa hasara NBC. Utaipata pia taarifa hii gazeti Mwananchi Tanzania. Lakini gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kubwa, serikali yaanika sababu kukamatwa Dr. Slaa na wenzake. Wakili adai Dr. Slaa anashikiliwa Mbeya, mawakili 100 kuwatetea mahakamani. Kurasa wa pili. Ile ni gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii, wameandika kwa uzito hapa sababu za kukamatwa kwa Dr. Slaa. Lakini Rais Samia afichua dosari za mabalozi. Utapata pia taarifa hii kupitia gazeti hili ukurasa wa 3. Wakati ambapo filimbi yenye damu yaibua jambo kesi dada bilionea Msuya, bado kesi inaendelea. Ukurasa wa 4 gazeti Nipashe, undani wa taarifa upo. Kuna filimbi yenye damu ambayo imeibua jambo kwenye kesi hii ya dada bilionea ya Msuya. Utapata taarifa hii kwa uzuri kabisa kupitia gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii. Lakini dola za mauzo ya madini nje azirudi nchini, na pia imeandikwa kwenye gazeti hili ukurasa wa pili. Utakuja na undani wa taarifa ya kile ambacho kimeandikwa hapa. Lakini gazeti Nipashe michezo wenyewe wameandika kocha Robertinho ataka kishindo akianza ligi siku ya hivi leo, asema ushindi ngao ya jamii umeongezea masa wachezaji. Ushindi dhidi ya wananchi, ushindi dhidi ya Young Africans umeongezea ile morali ama hamasa kuelekea kwenye wa kuanza ligi. Ukurasa 23 utakuja na undani wa taarifa. Lakini mwamuzi mkongwe asema marefa wa Tanzania ni bora zaidi wanapokuwa nje, shida wanapokuwa nyumbani. Mwamuzi mkongwe atoa maoni yake gazeti Nipashe michezo. Lakini Gamondi awaongezea dozi wachezaji. Kocha wa Young Africans Miguel Gamondi akiongezea dozi wachezaji. Dili la Maguire la kwama, ukurasa 21 utakuja na undani wa taarifa. Lakini gazeti Habari Leo ukurasa wa mbele kabisa, habari kubwa hapa iliyoandikwa ni Samia akerwa na utendaji mabalozi, aagiza kazi kwa matokeo, wawe na mpango kazi. Ukurasa wa pili utaupata undani wa taarifa namna ambavyo Samia amekerwa na utendaji wa mabalozi. Gazeti hili la Habari Leo limeandika kwa uzito. Lakini serikali TEF TAMWA walani waandishi kushambuliwa, ukurasa wa 7. Wakati shahidi azidi kufunguka mauaji dada wa bilionea Msuya, ukurasa wa pili. Pia Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, limeandika. Lakini waliokamatwa wasihusishwe uwekezaji wa bandari, Nape akisema hivyo, ukurasa wa 7 undani wa taarifa utaopata. Lakini muundo wabadilika, masomo yaongezeka, mtaala mpya msingi, ukurasa wa pili gazeti Habari Leo wameandika pia hapa, gwiji la habari Tanzania. Lakini kwa upande wa michezo katika gazeti hili la Habari Leo, Simba waanze mbio za ligi kuu, imeandikwa hapa Simba akitaraji kucheza leo, Kitayose waacha gumzo, watia aibu. Gazeti hili limeandika taarifa hiyo, wakati pia likiwa na taarifa JKT Queens ya nusu fainali ya CECAFA.
Mara baada ya ushindi kwenye mechi ya jana wakipata tiketi hiyo. Wakati Mashujaa waichapa Kagera Sugar, wana Super Nkurukumbi wakichapwa na Mashujaa kutoka pale Kigoma. Gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe pia lina taarifa nyingi, lakini taarifa kubwa hapa pia Rais atema cheche akiapisha mabalozi, aanika mapungufu ya baadhi yao, ataka waende wakafanye kazi, wakalete matokeo na sio kusubiri matukio, atoa maelekezo. Kurasa wa 4 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Rais Samia atema cheche akiapisha mabalozi. Lakini pia kuna taarifa ya mama wa kambo adaiwa kumuua mtoto kwa sumu. Mama wa kambo adaiwa kumuua mtoto kwa sumu, taarifa ikitoka pale Tabora, ukurasa wa 8 gazeti Majira, undani wa taarifa utaopata. Lakini Nape anika kukamatwa kwa silaha Mwabukusi, ukurasa wa 4 utakuja na undani pia wa taarifa. Pale Zanzibar, Rais Mwinyi, Zanzibar kuendelea kutegemea maji ya ardhini. Ni mpango wa Zanzibar kupitia gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Lakini michezo, gazeti Majira, Simba Sports Club Mtibwa Sugar apatoshi leo Manungu. Robertinho tupo tayari uwanja wowote, Kifaru atoa tahadhari, imeandikwa kwa uzito. Lakini Mashujaa yaanza vyema ligi kuu bara. Hii ni habari ambayo imetikisa na imechukua nafasi kubwa kwenye magazeti mengi. Lakini gazeti Uhuru kweli daima, ukurasa wa mbele kabisa, mtazamaji wa VOT Media, imeandikwa hapa, Rais Samia akemea vitendo vya uzembe. Rais Samia akemea vitendo vya uzembe, atoa kauli wakati akiwaapisha mabalozi walioteuliwa hivi karibuni, awanyoshea kidole wale wasiotekeleza majukumu, ashangazwa na ukimya wa ripoti kufuatia maazimio ya kikao chake na mabalozi kilichofanyika visiwani Zanzibar. Kurasa wa pili una undani wa taarifa. Lakini Rais Mwinyi ahidi utafiti zaidi uvunaji maji ya mvua, ukurasa wa pili utaupata undani wa taarifa. Lakini pia kuna mkusanyiko wa taarifa hapa, gazeti Uhuru kweli daima, mkusanyiko wa taarifa kizimbani, tuhuma kuisababishia benki ya NBC hasara ya bilioni 4.7. Utaipata pia taarifa yake. Lakini mwenyekiti UWT Taifa ataka jumuiya kuanzisha miradi, na pia imeandikwa kwenye gazeti hili. Wakati gazeti Uhuru ukweli daima michezo, Simba Sports Club Mtibwa Sugar kivumbi leo. Kula chuma hicho Simba dhidi ya Mtibwa Sugar, unaambiwa kivumbi leo. Mechi ikifanyika saa 10 kamili za jioni. Lakini England yatinga fainali kibabe. Utapata taarifa pia kwa uzuri kabisa kupitia gazeti la Uhuru ukweli daima. Yanga yajiimarisha kuiua Asas, kurasa wa 23 na undani wa taarifa. Tumalize gazeti mahususi kwa ajili ya habari za michezo na burudani, gazeti Mwana Sport. Habari kubwa ni mtihani wa Robertinho leo, ni shughuli kivumbi na jasho. Mtihani wa Robertinho siku ya hivi leo, Mtibwa dhidi ya Simba saa 10 kamili za jioni. Utaipata kwenye gazeti Mwana Sport. Lakini pia kuna taarifa ya Hafiz Musonda wawekwa kikao kizito. Hafiz Musonda wawekwa kikao. Inawezekana mambo yakawa mazito hapa jeni kwa sababu hawafungi. Hafiz amecheza mechi moja hivyo alitokea bench lakini bado hajafunga. Kwa hiyo Hafiz Musonda wawekewa kikao. Mechi inayofuata ya Yanga ni tarehe 20 Jumapili. Wanacheza na Asas FC kutoka Djibouti. Mechi ikifanyika siku ya Jumapili. Lakini Mtibwa inataka rekodi. Mabingwa zamani wa ligi ya Tanzania Mtibwa Sugar wanataka rekodi. Rekodi gani? Gazeti Mwanasport limeandika kwa uzito kile ambacho kinaendelea kujiri pia. Asante kwa kuwa na sisi. Ili ni pitio la kurasa za magazeti, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter ni VOT_media. Lakini pia YouTube channel yetu ni VOT Media. Kumbuka kulike, kucomment, kushare na ndugu jamaa na marafiki. Wakati huo pia ukisubscribe channel yetu ya VOT Media, kwa kuwa mara zote tumechangamka na lengo ni kukupa taarifa ya kile ambacho kinazidi kuendelea. Naitwa Jacob Richard Mlai, nyuma ya kamera ni MD6. Asante kwa kuwa na sisi, endelea kuenjoy kuifuatilia VOT Media. Ciao.
Habari njema ni kwamba siku hizi Watanzania wanajua vitu original grade A kwa ajili ya afya na siha njema. Wajumbe, Mama Sabrina Fashions ni wauzaji wa mazuria, mapazia, mashuka na mataulo. Sijasahau Crocs, neti, bed cover, sofa cover, maforonya na vitu vingi. Wajumbe wanapatikana Posta Mwanza, mtaa wa Kaluta. Kwa mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.